Shukuru sana kwa uvumilivu, lakini pia kwa upendo wako. Mheshimiwa Baba Askofu, tarehe 13 ya mwezi wa 11 ilikuwa siku ya mavuno katika usharika wetu wa Kijitonyama mwaka jana, na niliongoza ibada vizuri na kuhubiri. Mwishoni nilisukumwa kuwaombea wanafunzi wa form 4. Mwishoni kabisa mwa ibada nilisukumwa kuwaombea vijana ambao hawana ajira na pengine hawajaweza kujiajiri peke yao. Katika kuwaombea wale vijana nilisisitiza swala la uaminifu, life discipline na self discipline, nidhamu binafsi na nidhamu ya maisha. Katika kusisitiza nilitoa mfano wa vijana wa Kikristo wa usharika wangu wa Kijitonyama na wa dhehebu jingine, na pengine nitamke hapa wazi wale vijana wa Kiislamu. Baada ya hapo yale maneno yaliklipiwa huko duniani na watu nisiowajua, na ikatengenezwa klipu ambayo ilikuwa inaonyesha ulinganifu kati ya Waislamu na Wakristo katika swala la uaminifu, hasa vijana. Jambo hilo limeleta mtafaruku mkubwa katika jamii na limeleta sintofahamu. Kuna ambao wamepokea positive na kuna ambao wamepokea negative. Mheshimiwa Baba Askofu wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani, ambaye pia umekuwa mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kwa miaka 10, umeheshimiwa na kanisa hili na maamuzi yako ni maamuzi ya busara, na mimi ninayapokea kwa moyo wa unyenyekevu kama mchungaji mwenye kiapo na nadhiri za daima za uchungaji, kutii maelekezo ya Baba Askofu. Katika utaratibu wa kanisa, church discipline, nidhamu ya kanisa na oda ya kanisa, kuna mambo ambayo lazima viongozi wa kanisa wayachukue, na moja ya mambo waliochukua ya msingi ni pamoja na kupata mapumziko ya kutafakari. Na moja kwa moja nilipokea kwa moyo wa unyenyekevu, na nimeenda kwenye nyumba za malezi ya kichungaji, na huko nilikotokea hata asubuhi ya leo, na ninaendelea kuomba na kutafakari na kufunga. Mheshimiwa Baba Askofu, hii kwangu sio adhabu, hii ni nafasi ya kutafuta uso wa Mungu zaidi, na mimi nimepokea kwa unyenyekevu mkubwa sana. Mheshimiwa Baba Askofu, nitumie hadhara hii kukuomba radhi wewe binafsi kama mkuu wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani kwa usumbufu wowote uliotokea katika kipindi hiki na mambo yote ambayo yameonekana yakisemwa katika mitandao. Nikuombe radhi na niombe radhi sana kwako kama askofu wa dayosisi mwenye dhamana ya kutunza maadili ya kanisa katika Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Lakini pia nitumie fursa hii kuomba radhi kwa mkuu wa kanisa Baba Askofu Dr. Frederick Onael Shoo kwa usumbufu wowote ambao umejitokeza katika mitandao na vyombo vya habari kwa wakati huu wote ambao nimekuwa likizo ya faragha. Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Malasusa, kwanza ni kushukuru kwa upendo na kwa kazi kubwa ya kutunza uliotumia kunitunza kichungaji. Ninakushukuru kwa kumruhusu Baba Askofu kutoka askofu mstaafu Baba Askofu Akyo kutoka Dayosisi ya Meru kwa ajili ya utunzaji kichungaji. Jumapili iliyopita alifika nyumbani kama ulivyomtuma na amekaa na mimi kwa counseling zaidi ya masaa 4. Huu ni upendo wa kwako binafsi kwa kumruhusu askofu kuja nyumbani na kunitunza kichungaji. Lakini nimeendelea kukushukuru kwa jinsi ambavyo pia tumezungumza mara kadhaa kwenye simu, ukinitia moyo na ukiendelea kunifariji na kunitangazia msamaha wa dhambi. Baba Askofu, ninakushukuru sana sana. Mungu akupe maisha marefu. Natumia fursa hii pia na hadhara hii kuomba radhi kwa washarika wote na Wakristo wote duniani kote